Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Haya, shangilia! Haya, Yehoshafat, tembea, salimia watu kuanzia hapo, hutakaa chini tena. Salimia, wanasema Mosi. Haya, Bwana sifiwe. Hebu ongea na mwenzako, ongea na yeye. Ameanza kusikia sasa. Kama naweza kuona vizuri, kusikia ndio huwezi sikia.
Can you see people here? Yeah, which color are you seeing? Which color can you identify?
You can see all of them very well.
You can see all of them well. Now, which color is this? Ewe chano bwana. Which color is this? Yellow. Yeah.
About
Yeah, you can read them in any language.
Good evening. My name is Obed Ashraf. I was suffering so much, and I didn't know where the problem was coming from.
Alikuwa anateseka na hakuwa anajua mahali shida inatoka.
But I had a problem with my ears
Nilikuwa na shida na masikio yangu
from when I was 9 years old
wakati alikuwa kuanzia miaka 9 mpaka leo hii,
up to date. But when I come here,
lakini vile alivyokuja hapa
there was a miracle.
kuna muujiza.
In November 2023,
Mwezi wa 11 mwaka 2023 aliamka asubuhi na hakuwa anaona.
I woke up one morning and I can't see properly. I can't see my mom, my brothers, and my sisters.
Hakuwa, lakini leo hii anaona mama yake, anaona dada yake.
Umeona huyu mama leo, hebu sikia kwanza.
Leo hii anawaona vizuri kuanzia mwaka 2023.
I want to take this chance to thank the pastor for changing my life.
Nataka kuchukua fursa hii kushukuru mchungaji kwa maisha yangu na kongamano nzima.
The staff of the church, thank you very much.
Asanteni sana.
Thank you. Because I can see well.
Unaweza ona vizuri.
I'm sure that in the future I will be allowed to hear very properly. Because I have so much faith in God and in the pastor.
Anasema anaamini siku za usoni atasikia vizuri kwa sababu kuna imani kwa mtumishi wa Mungu na ataona, atasikia.
Wacha kwanza nikuambie, nitafsirie.
The man of God is saying,
Mungu mwenye amefungua macho
the God that has opened your eyes
anafungua na masikio pia.
is going to open your ears to hear. Yes. That is what the man of God is saying.
Hebu inua mkono yako. Baba, katika jina la Yesu, naombea kijana huyu neema ya wokovu. Neema ya wokovu. Na unatoka mahali mchawi alikuwa amekushika. Ninakuamuru. Nakuamuru. Nakuamuru. Devil! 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 Come out! Come out! Come out! Come out! Come out!
The name of Jesus.
Come out!
Free katika jina la Yesu.
Toa. Toka kwa masikio. Toka kwa masikio.
Jesus.
Unarudi. In the name of Jesus. Receive. Fanya hivi.
Oh yes. Oh yes.
Mazoezi. Shangilia.
Umeona?
Kuna kitu umeona Mungu
Nimeona.
Lakini mama, wewe kuja pande hii.
Kubwa.
Saa hii ameanza kusikia.
Amesema ameanza na kusikia. Mungu asante.
Shetani alikuwa anataka kuharibia tu wewe mtoto mzuri.
Ni kweli. Sina vile nilikuelezea siku ile, hiyo ndio inatusumbua.
Na mko hapa Busia,
Tuko Busia.
Uganda. Si wamekuwa Muslim, si ndio? Naona ni ushuhuda kwa familia hii. Wamesema aliacha shule wakati gani? Umechukua muda gani?
Nimemaliza form 6, sasa imepita kama miaka 3, na alikuwa naenda kusoma law. Sasa kwenda masikio ikaanza na macho ikaanza.
Alikuwa anasomea law.
Alikuwa
Umeona vile shetani huharibu watu. Sasa penda huyu Yesu hata kama hujui. Penda ye Yesu.
Yesu. Amen.
Amekuokolea mtoto.
Amen.
Huyu hawezi rudi tena kwa hiyo maisha. Ameshatoka. Ameshatoka. Muokoke.